Bana Carrymastory TV, na leo tuna exclusive nzuri na mwamba ambaye pia nakutanisha naye. Unaweza kujiuliza kwenye kamera ya Carrymastory TV ni nani tena leo? Bana, leo tuna story nyingi sana ambazo pia pengine mimi na wewe tulikuwa tuzijui, lakini pia shoti ni kwamba jamaa ni mfanyakazi wa Wasafi, lakini pia story ambayo pia niko nayo ni moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Harmonize. Sasa maswali ni vile ambavyo pia jamaa imekuwaje bado yuko Usafini, lakini pia ni ndugu wa Harmonize. Mzee wangu inakuwaje?
Fresh, inakuwaje?
Uko poa?
Maka kama kawaida.
Mishe
Kwa Juma Seif Saidi, kwa jina la Instagram naitwa Juma Msafi.
Juma Msafi.
Mi ni official dereva Wasafi TV, Wasafi FM.
Jine bana, niliwahi kupewa story kwamba wewe ni ndugu wa karibu kabisa wa msanii Harmonize. Hem, tuthibitishie ni kweli ama sio kweli?
Ni kweli.
Udugu wenu ukoje?
Undugu yani sio undugu, yani undugu kabisa. Yani sio ule kwamba chawa sijui nimejagemea kwa Harmonize, hapana. Sisi ndugu bwana.
Kwa hiyo wewe mpaka umefika Wasafi ni kwa sababu ya Harmonize, ndio?
Yeye ndio kanipeleka hapa Wasafi, kapata ajira Wasafi na mpaka sasa hivi niko hapa Wasafi.
Wakati Harmonize anatoka WCB, watu wakawa wanaulizana labda pengine kuna baadhi ya watu ambao pia walikuwa hapa, walikuwa na Harmonize. Baada ya Harmonize kutoka WCB walitoka naye pamoja. Imekuwaje wewe ukabaki Wasafi? Baada ya Harmonize kuondoka, maisha yako yalikuwaje? Ulihisi kwamba bana, mimi safari yangu sasa na mimi ndio imeishia hapa hapa, na ama Wasafi wao walikutaka wewe ubaki hapa hapa ama?
Of course alivyotoka Harmonize, mimi mwenyewe tu nilijiamulia kwamba bwana yeye ashaondoka, yeye aliingia kivyake mpaka wamekutana na tajiri mwenyewe, sio nini, kila kitu amemalizana na mimi nasubiria issue zangu mimi kama mimi. Unaona? Kwa hiyo mpaka mimi yeye ameondoka, mimi nipo hapa Wasafi, sijaondoka, yeye ameenda kwanza maisha yake mengine mapya, lakini mimi bado niko Wasafi. Niliamua tu mimi mwenyewe kubaki, mimi nakufa na Wasafi hivyo. Yeah.
Au kuhisi labda wewe na wewe ndio itakuwa safari yako sasa bana, mimi kwa sababu ndugu yangu ameondoka Harmonize na mimi maisha yangu Usafini, basi ndio itakuwa ishia hapo.
Hamna. Ilikuwa hivyo, sikuwaza hivyo kwa sababu unajua ndugu yako wanapokupa nafasi bwana fanya issue fulani hivi, wewe lazima na wewe mwenyewe yani umuonyeshe kwamba kweli mdogo wangu kanipa hii kazi na mimi lazima nisimamie hii kazi, usimwangushe. Umeona? Kwa hiyo mtu anapokupa nafasi kama ni ndugu yako, tayari yeye ashajitoa kwenye majukumu yake, tena usiku sio tena unamtegemea yeye. Ujitegemee wewe mwenyewe, sasa ashakupa kazi. Kwa hiyo inabidi wewe upambane nayo hiyo kazi, mwisho wa picha upambane wewe mwenyewe, ulipe kodi, sijui ufanye nini, ufanye maendeleo mengine hivyo. Yeah.
Sawa, kabla tujaendelea mbele zaidi, kuna vitu vingi sana ambavyo labda mtu anaweza kujiuliza udugu wa Harmonize na Juma ukoje? Mtoto wa mjomba, mdogo wake kabisa, mtoto wa shangazi yake, mtoto wa mama yake mdogo, ama mtoto wa nani?
Mimi na Hamo ni mdogo wangu mimi. Amezaliwa mamangu mimi, akaja mama yake Hamo. Sijui umenielewa sijui.
Kwa hiyo wewe na Harmonize, wewe mkubwa.
Mimi mkubwa. Na tukishatoka hapa kwenda nyumbani ni nyumba yetu hii moja tu Mtwara. Yeye akitangulia, mimi nikifuata, tunakutana nyumba hii moja. Kwa bibi yetu sisi alizaa watoto wawili, mamangu mimi na mamake Hamo. Yeah. Sasa hapo kuna undugu wa kuunga.
Ni ndugu kabisa.
Yeah.
Damu moja.
Yaani damu. Na nimemlea, sio kama yani nimemlea si mdogo wangu. Yes.
Umemlea wakati mko Mtwara ama wakati mko Dar?
Tuko Mtwara.
Okay.
Yeah.
Sa baada ya sasa kutoka WCB na mawasiliano, mnawasiliana vizuri kabisa?
Mimi na Hamo hatuna mawasiliano. Hatujawasiliana kabisa kabisa kabisa.
Tangu atoke WCB.
Toka atoke hatujawasiliana.
Kwa nini sasa nyinyi si ndugu kabisa, baba mama yake na mama yako ni familia?
Sasa mimi nawasiliana naye vipi? Yashani block, nitawasiliana naye vipi? Kote kote WhatsApp nini? Simu ya kawaida lichabu. Sasa mimi nawasiliana naye vipi?
Kwa nini sasa amekublock? Mna shida ama mligombana?
Mimi sina shida naye. Sasa mimi nakuwa na shida vipi na mdogo wangu? Mimi sina shida naye. Inawezekana yeye alianza kuniblock ni yeye, kwa hiyo inawezekana yeye ndio ana shida na mimi. Yeah.
Amekublock kila sehemu, yani huoni chochote hata Instagram.
Kila sehemu. Si hapa au unataka nikuonyeshe? Roja. Ngoja nikuonyeshe.
Hata namba yake huna.
Sina. Hii hapa. Ndugu mtazamaji, njoo. Hii hapa. Na search ya hamu hapa. Kuna mafeki feki hapa.
Amekublock. Haonekani kweli.
Yupo hapo. Haonekani au? Haonekani hapo.
Hata kwenye call pia ukimtafuta umpate.
Yaani simpati. Nikaamua kufuta namba.
Na ukipiga simu nyumbani kule wao wanasemaje?
Sababu kama haya, unajua siku zote kwamba mtoto mdogo ni mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima, unaona, yeye ni kwangu ni kama mimi kaka yake. Kwa hiyo huwezi kubishana. Unajua hivi vitu haviishi milele. Ushanielewa sijui. Haviishi milele. Tusipowasiliana kuna sehemu tutakutana. Kwa hiyo naacha kama ilivyo.
Okay, wakati yeye anatoka WCB alikwambia chochote kwamba bana, kwa sababu mimi nimeshatoka ndugu yako, haina haja wewe kubaki, inabidi tuondoke, ama ukakaidi, ndio maana alikasirika, ndio maana akaamua
Of course aliongea hivyo, ila mimi nikamwambia hapana. Wewe kama unajichenga, mimi nimekuja kutafuta maisha. Kwa hiyo mimi nabaki, wewe kaendelee na maisha mengine. Hivyo.
Haikukupa wasiwasi kwa sababu ni mtu ambaye pia alikupa maisha labda Wasafi, afu wewe bado unataka kubaki labda Wasafi?
Sasa kama mtu amenipa maisha tena Wasafi, unataka niondoke niende wapi?
Alikutafutia kazi nyingine labda,
Hamna bro. Bahati rudi mara mbili. Yange nitafutia kazi isingelingana na Wasafi.
ama alihisi kwamba ukiendelea kuwa ukibaki Wasafi utakuwa labda kuna namna ambao kuna usnitch utakuwa unaendelea, kwa sababu yeye hana maelewano mazuri labda na timu yake ya zamani, wewe huko na bado unakuwa unawasiliana naye. Hata upande wa pili hawakuwa na wasiwasi labda unaweza kunatoa maneno unampelekea Harmonize.
Hamna. Alafu hawa watu ambao wanaozungumza nao Wasafi, yani hao mbona wana kinyongo na Harmonize? Wao mbona wako fresh? Yule si mtoto wao bwana. Sasa mtoto wao hao wataongea nini sasa? Yule mtoto wao hata angefanyaje atabaki kuwa mtoto wao. Kwa hiyo wao wana lawama na Harmonize, wako fresh tu. Na mimi sio nichukue maneno ya kwenda kule, sio havipo vitu kama hivyo. Yeah.
Wewe unamchukia Harmonize?
Simchukii kabisa, namchukiaje sasa?
Unatamani kukutana naye?
Namchukiaje sasa? Mimi natamani kukutana naye, si mdogo wangu. Mimi yule mdogo wangu natamani kukutana naye, yule mimi mdogo wangu. Yaani ndugu, na yeye hata yeye nafsi yake anasema kuna mtu anaitwa Brother Juma. Sijui nielewa sijui. Kwa hiyo mimi sina lawama naye. Yeye si mdogo wangu.
Unajua anapoishi sasa hivi?
Anapoishi sasa hivi mimi sipajui ndugu yangu. Nisiwe muongo. Anapoishi sasa hivi sipafahamu. Sipafahamu kabisa.
Ila unatamani lakini kujua anapoishi, si ndio?
Sasa hata nikitamani anapoishi ndugu yangu nikafanye nini?
Si mkutane ndugu, maana wewe umetoka Mtwara unasema ulikuja
Sina huo muda. Umeelewa? Kuna sehemu tutakutana, ila sio mimi niende nyumbani kwake, sijui nini nini nini. Hivi mtu ashafika muda wa kukublock wewe unafanyaje? Wewe brother wangu umeniblock mimi au mimi mdogo wako nimekublock. Utakuwa na time na mimi?
nyumbani Mtwara wanasemaje?
Twala fresh tu. Twala fresh, kila mtu ishi mazingira yake vizuri. Haina shida.
Lakini pia mamako mkubwa, mamako mdogo ambaye pia mamake akijaga labda huku, wewe unawasiliana naye?
Toka alivyo ni block, toka alivyotoka Wasafi. Ajabu. Na mawasiliano ya kule yakaisha hapo hapo kote. Sijawahi kunitafuta, hajawahi kunitafuta hivyo.
Yeah.
Lakini pia uwaga unasafiri safiri labda kwenda Mtwara, huwa mnakutana labda kwenye vikao vya familia,
Mtwara mimi yani sijawahi kwenda muda sana. Ni muda sijawahi kwenda Mtwara, ni muda sana. Ni muda.
lakini mawasiliano ya ndugu yapo, si ndio?
Mawasiliano wapo kama ndugu zangu wapo, tuna fresh tunaongea. Yeah.
Mamako waga uliishe kumwambia hii situation ambayo imetokea kwamba nyie hamna maelewano mazuri na ndugu yako Rajabu Harmonize, kwamba bana mama, hii hatua tuliofikia sio nzuri, sisi ni ndugu, nyie kama wakubwa mnaiangaliaje?
Issue ishaongelewa toka huko nyuma. Baada ya ilivyofikia hii style nikasema kwamba sasa hivi bwana, ngoja tuache kila mtu aishi mazingira ambayo yeye anajua. Unaona? Lakini ipo siku tutakuja kukutana tu. Sisi binadamu. Yeah.
Sawa. Lakini bosi wako nyie mnaenda fresh, kwa maana kwamba Diamond Platnumz, kwa sababu najua ndo bosi wako sasa hivi, si ndio?
Sasa yule tena ndugu yangu.
Tajiri kama tajiri.
Mpaka leo niko hapa.
Hana baya.
Unaniona kwenye vipindi. Sasa nafikiri fursa hii kutoka wapi jamani? Yaani mpaka nyimbo amesimamia. Hapana, nataka kuzitoa.
Na nyimbo yako
Tajiri sasa hapo kuna nini tena? Ana baya.
hana baya. Na
Wewe kama umewahi kumsikia Baba Levo, si kaongea juzi Baba Levo. Juzi kaongea kwamba Diamond ana makolabu karibu 20 na ngapi? Si kaongea juzi. Sasa ikiwemo na kwangu mimi humu ndani.
alipo ndani. Ah, kumbe.
Ndugu yangu.
Kwa hiyo kuna ngoma yako wewe umemshirikisha boss Diamond Platnumz.
Tajiri. Hiyo ni hatari. Naitwa kama mbali na watoto.
Umejipata.
Hapa na fursa kaka. Hapa na fursa. Umeelewa sijui?
Kwa hiyo ndugu yako labda anaweza kawa amechezea nafasi kutoka WCB.
Hapa ni hatari tajiri. Hapa. Hivyo mfano huyu umeniweka hapa. Kwani kuna mtu asiyotaka kuja hapa?
Hayupo.
Tuseme tu hadi wewe mwenyewe. Hadi wewe mwenyewe Roja. Tajiri aseme Roja njoo. Unajiuliza mara mbili. Unaweza kusaini mkataba kama Faisali kwa mara ya kwanza hii.
Mara mbili hapo.
Mara mbili hapo. Hapa ni kituo kaka. Wewe umekuja kuhasu mjini. Umekuja kuhasu mjini kutafuta maisha. Usaidie ndugu zako. Umepata sehemu ya kupata maisha, kupata 200, 300, maisha yakawa yanaenda. Ukapata sehemu ambayo unaonekana kwenye ma TV. Unajua kuonekana kwenye TV ni kitu kikubwa sana Dunia the watch. Dunia mzima inakuona. Umeona?
Africa is watching.
Wewe unataka upewe nini?
Balaa ujue.
Hiyo ni balaa. Ndio nikwambia nyinyi subirini tu. Katika zile 27 collab zile zipo mbili pale za kwangu.
Watu wa Mtwara. Umejipata.
Sio kujipata. Yaani tunakuja kufumua hiyo.
Itakuwa habari nyingine mjini.
Itakuwa habari nyingine mjini. Watu wasishangae vile ilivyokuwa nakutana na Doto Magari. Ili ni kazi kama kazi zingine. Na kazi nyingi sana nazijua. Si unajua kwa sababu Wasafi kuna vitu vinatokeaga hapa, yani kuna vitu vingi, yani ukikaa Wasafi unavijua, si unajua ile. Yani
Wanasema Wasafi ni daraja, lazima ukipita huku.
ukipita Wasafi yani vitu vinakuwa vingi unakuwa navyo yani hivyo. Kwa hiyo nimefanya vile, wamenipa idea, mimi nikaisoma idea yangu nikaifanya.
Sawa, wakati mnakutana pale kwanza na Doto Magari ni alikuwa anajua kinachoendelea mpaka mwisho wa siku mkaja mkaanza kuvutana pale, lakini pia tulimuona Uchebe alikuwepo pale kama anamuamua ugomvi.
Ile idea kwamba Doto Magari alikuwa ajua, angekuwa anajua asingepaniki kama vile. Kwanza vile ilikuwa idea ya mtu ambaye kama ingekuwa tungechelewa kingetokea kitu ambacho cha ugomvi, watu kupigana pale nini.
Unaona, ndio maana ile idea ilikuwa hajui. Mimi nilibaki sehemu, wakawa kama ulivyofika mimi kuja kunihoji, walipokuja kunihoji mimi nikatokea tu ghafla. Unaona, ilipotokea ghafla mimi nikaanza kumzingua hivi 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 hivi, kwa mambo akajaa, akaanza kupaniki vile, tukapata content yetu, maisha yakawa yanaenda.
Unajua umeigiza uhalisia pale, unaonekana kama umejaa, yani uko tayari kwa chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na mshikaji wako Doto Magari. Uliwahi kuwa mwigizaji?
Mimi sijawahi kuwa mwigizaji, ila sasa kama ninarudia tena kama nilivyoongea, Wasafi ni daraja. Ukikaa Wasafi huwa wanakutengeneza kinamna fulani uwe mtu fulani hivyo. Usioni vile haijaisha. Kuna vitu vizuri vingine vinakuja. Yeah.
Hiyo ni utaonekana kwenye hii season mpya ya Hivi Ni Kweli ya Motown Sanya, au kuna show zingine ambazo pia tutakuona?
Kuna show ziko kibao. Shaimba hadi nyimbo.
Umeimba?
Kuna albamu yangu inakuja.
Okay.
Yeah. Yeah.
Kumbe haya maji yanafuata mkondo eh.
Ah, sasa nafuata mkondo. Yaani safari hii watu sanaimba, mimi nakuja kuua safari hii.
Sawa. Mlivyomaliza show baada ya kurekodi ile na Doto Magari, tulimwona na kusifia sana pale. Aliona akasema, da bana mzee wangu umetisha sana. Hivi aliamini kwamba huu mchongo unaenda polisi sasa, si ndio?
Uliamini, yaani Doto Magari aliamini kwamba huu mchongo unaenda polisi kwa sababu yeye ashachanganyikiwa, lakini kuna kitu kingine tulifanya uhalisia na watazamaji waliotazama ile show wameona kabisa kweli unapoenda kununua gari usiingie kichwa kichwa. Unaona, lazima uwe na confidence zote kwamba hii gari ya kwake, kadi, kila kitu nini nini kiwe cha kwake. So unauziwa gari tu kwamba hii gari ushapicha kama nilivyoigiza mimi kwamba gari imechukuliwa na wenyewe na mimi nina kadi feki. Unaona, sijui. Kwa hiyo tumeigiza kiuhalisia. Yeah.
Wewe katika experience yako umesema kwamba ni dereva wa Wasafi. Umewahi ku experience kitu kama hicho, labda mshikaji wako wa karibu ameenda amenunua gari na akatapeliwa hivyo mpaka akaingia kwenye migogoro kama hiyo ambayo pia mmeionyesha wewe na Doto Magari kuvutana na nini?
Wako wengi sana wanalia. Wako wengi wanalia. Maana unaposikia mtu anauziwa gari huwezi tu kwenda kununua gari. Hauna, wamekupa kadi tu, kitu ambacho hakipo. Unaona? Kwa hiyo gari ukiuziwa una kadi tu, hata ingekuwa original. Ukienda kumuuzia mtu mwingine anayejua gari, yani mahitaji ya gari, hawezi akachukua. Lazima kuambia bwana, lete kadi original, naomba uniletee kitambulisho cha taifa ambacho hata ukienda TRA mwenye gari wanampigia simu kwanza, bwana kuna mtu anaitwa Juma Seif Saidi anakuja kubadilisha kadi, umemuuzia wewe? Lakini ukienda hivyo huwezi kubadilisha jina TRA bila kitambulisho. Kwa hiyo inakuwa tu copy. Kwa hiyo utaishi nayo tu, lakini ukiguziana kiushikaji mwisho wa picha ndio inakuwa hivyo. Yeah.
Haina noma mzee wangu bwana, thanks sana kwa ajili ya time yako. Tumepiga story, najua kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tuvijui behind, lakini pia tumevipata kupitia kwako mzee wangu.
Haina noma, mimi nashukuru sana Carrymastory. You good.
Bana, tumepiga story na Juma. Of course huyu ni mmoja kati ya watu ambao pia ndugu yake kabisa na Harmonize. Hebu can you imagine Harmonize baada ya kutoka WCB, huyu jamaa pia alitakiwa naye aondoke, lakini pia mwisho wa siku jamaa amesema bana, haiwezekani, mimi nabaki hapa hapa Usafini, shughuli zingine ziendelee. Tulikuwa tunaulizana vipi huyu jamaa anafanya kazi Wasafi, lakini pia ndugu yake Harmonize, mawasiliano yatakuwaje na boss Diamond Platnumz? Lakini pia jamaa ametuthibitisha kwamba Diamond hana noma kabisa na Harmonize, lakini pia hana noma kabisa na mshikaji, na anaendelea kupiga kazi zake fresh kabisa. Mimi ni Roger Mastory, asante sana behind the camera mshikaji wangu Kevin Charles. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.